Maana pale wakati ana perform, yani Fred Vunjabei aliniona pale akasema, huyu dada mbona kama anamuka sana.
Eh? Nani?
Unaweza kunifananisha mimi na GIGY Money? Nichukuliaje? Ashindwe kunitafuta Harmonize mimi? Kwa kipi? Unanionaje kwanza? Kazi ya kujiedit uko mitandaoni.
Eh.
Haya.
Hii sio ya kuedit hiyo.
Hai, sio ya kuedit bana. Nimekuja kwa ajili ya Harmonize. Yeah, nataka nionane naye. Nampenda na naomba nionane naye. Na siondoki mpaka nionane naye. Yeah, mimi ndo Nay wa Harmonize.
Kuna mwenzio pia alijiitaga hivyo hivyo ameloa Harmonize.
No, uchafu ule.
What?
Uchafu.
Global Exclusive.
Yes, bana, mambo ni vipi kama guys, kama dies. Leo ikiwa ni tarehe 22 nazungumza na wewe. Karibu sana kwenye exclusive interview kupitia Global TV. Unakumbuka wiki kadhaa zilizopita Harmonize alikuwa anapiga show kule Kahama na kuna mrembo alikuwa ameonekana alipanda kwenye stage na Harmonize alienda akampandia yule mrembo, unaelewa, sijui akawa amepiga mauno pale. Sasa leo tumempata mrembo bwana kutokea Kahama mpaka jijini Dar es Salaam, tumemnyaka na tupo naye tunazipiga naye story kwenye exclusive interview kupitia Global TV. Mimi naitwa Motelu, nyuma ya kamera niko na mtu mzima anaitwa Mayunga kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Mrembo, mambo vipi?
Poa, mambo.
Shwari.
Shwari.
Uko poa kabisa.
Niko poa, niambie.
Mbali ya kuwa shabiki wa kwanza wa Harmonize, mwenyewe unasema unapenda kujiita hivyo, si ndio?
Yes.
Kwa majina unaitwa nani kwani?
Kwa majina naitwa Neema Mosha. Niko Kahama huko. But my nickname inapatikana kwa jina la Nay, shabiki wa Harmonize namba 1.
Shabiki wa Harmo?
Shabiki wa Harmonize namba 1.
Okay. Tuzungumzie wiki kadhaa tumeona clip ambazo zilitrend mtandaoni sana, watu wengi waliziposti, lakini pia tuliona kulikuwa kuna comment za kukuchamba, lakini pia kuna comment za kukusifu, lakini pia zingine zilikuwa comment za kumsema tena pia Harmonize. Hebu tuambie ile moment kwanza, utugusie ilikuwaje kwaje, ulipataje nafasi ya kupanda pale stejini na kufanywa kitu kama kile?
First of all, mimi ni shabiki namba 1 wa Harmonize kama nilivyotangulia kusema. Nampenda, namkubali sana, nakubali sana kazi zake. So siku hiyo kwanza nasikia, oh, Harmonize anafika Kahama, nikasema wow, lazima nionane naye.
Ulikuwa wapi?
Wakati hiyo inapata taarifa hiyo ina trend, nilikuwa niko dukani kwangu.
Unapata taarifa hizo.
Nikamsikia Harmonize anakuja Kahama 101, nikasema kwa vyovyote vile lazima nitaonana naye. Cause nampenda, napenda sana kazi zake. Basi nikafika eneo la tukio, nilipomwona anapanda pale stage nikasema wow, nika surprise. Nikasema hapa lazima nipande. Kwa vyovyote.
Ulikuwa wa kwanza sikio kukata tiketi kuwahi mbele pale.
Kabisa. Yaani nilikuwa wa kwanza kwa kweli. Yaani nilikuwepo pale toka kama saa 7 mchana nasubiri, yani namsubiri, yani mpaka nimuone. Kwa mpaka watu wanakuja kujia mimi tayari nilikuwa nishafika.
Okay. Sasa tuzungumzie moment. Tunajua kwenye show za mastaa wakubwa kama Harmonize kupanda pale juu huwa inakuwa ni ngumu sana. Wewe kilikusibu nini na uliwezaje kupanda mpaka pale?
Maana pale wakati ana perform, yani Fred Vunjabei aliniona pale akasema, huyu dada mbona kama anamuka sana.
Kwa kujua alikuona toka kwenye mood.
No, aliniona tu wakati huo. Kwa sababu nilikuwa pale mbele, yani Harmonize, Harmonize. Akasema okay, njoo. Akanishika mkono akanipandisha pale stage, kama mkiangalia kwenye ile video. Kwa hiyo Fred ndo alinipandisha pale. Nikakaa pale, baadaye nikamwambia Fred nataka nicheze naye. Akaniambia hamna shida. Akaniambia sogea ucheze, umepigwa ule wimbo pale, mimi na hamu ya kutoa. Nikasema huu naenda. Basi ndio tuka pale tunacheza cheza pale vile, mwisho wa siku ndio ikawa kama vile ile video ya kuinama vile kucheza.
Ile ilikuwa ni mizuka tu au ulidhamiria kabisa kufanya vile?
No, ilikuwa ni mizuka. Yaani nilikuwa viral sana kwa kweli.
Baada ya kufanywa kitu kama kile kwa Harmonize, ulifeel vipi kwani?
Mimi nilifeel poa tu, sema ndio hivyo. Upande wa pili tunajua kuna familia. Mambo ndio yalikuwa mengi kidogo kwenye upande wa familia.
Kwa hiyo ilikuwa kama ndoto fulani hivi kwamba siku moja Harmonize akija Kahama upate nafasi hata kukutana naye. Bahati nzuri ikatokea tu kwamba amefika kwenye show ikabidi umpandie. Kwa hiyo kwako ilikuwa hiyo ni ndoto kabisa kuitimiza.
Yeah, yani ilikuwa ni ndoto yangu kwa kweli kucheza na Harmonize, kuonana na Harmonize. Ilikuwa ni ndoto yangu.
Yeah.
Komenti zimekuwa tofauti sana. Nyingi zimekuwa zingine negative nini, umeona. Wapo wengine wakamzungumzia Harmonize, da Harmonize kama shughuli yenyewe ndo kama ndo hii, ndio maana Kajala akafanyaje? Unajua namna ambavyo alikuwa amefanya ile moment. Comment ulizipokeaje na mpaka sasa hivi?
Kwa upande wangu kuna baadhi ya comments ziliniumiza. Vile wanamuongelea sana, oh mara afungiwe, mara nini. Nikafikiria mbona mimi nimeenda kwa mapenzi yangu afu tena inakuwa ni ilivyokuja ni tofauti. Kwa mfano kama ile video ilikuwa inatembea, ni kiclip kimoja kifupi ambacho ndo alikuwa amekiweka, ila clip ni ndefu, haikuwa vile, ila waliikata. Haikuwa vile, haikuwa fupi kivile.
Ilikuwa ni ndefu ile kumbe.
Ni ndefu.
Na mrefu kama dakika ngapi mlifanya vile?
Ka dakika 10 hivi.
We. Usituambie bwana.
Kweli?
Ukuhisi maumivu labda nini kwa nguvu zile?
Hapana. Hapana, kwa sababu zilikuwa ni ndoto zangu kwa kweli. Alafu pia mimi ni mtu ambaye napenda kucheza sana. Yaani napenda kucheza sana sana sana. Kwa hiyo nilichukulia tu kawaida.
Baada ya kutoka pale kuna kingine kiliendelea, labda Harmonize alikuomba namba nini au ulimuomba namba Harmonize?
Yeah, aliniomba namba simu.
Alikuomba mwenyewe Harmonize?
Yeah, aliniomba namba simu.
We bwana, wakati umemaliza pale au ilikuwa yani ilikuwaje moment mpaka kuja kuomba namba?
Baada ya hapo tulitoka naye tukaenda pembeni VIP kule tulikuwa tumekaa. Ndio nikawa mimi of course mimi niliongea naye. Nikamwambia nataka, nilikuwa naomba kama inawezekana tunaweza tukafanya wimbo. Akaniambia ah, okay, nakuona unaweza kucheza. Nikamwambia eh, naweza. Akaniambia basi sawa, naomba namba ya simu. Nilikuwa nimempa namba ya simu. Ili anitafute tuweze kufanya video.
Aisha kutafuta.
Bado hajanitafuta.
Wewe hujamtafuta pia.
Sijamtafuta.
Okay. Unahisi kama namba yako ameisahau au ndo lile limepita?
No, sitajua mambo mengi yule, ila atanitafuta tu, hana roho mbaya yule. Mcheshi sana. Tofauti na wasanii wengine kabisa.
Okay. Kuna rafiki yako mmoja bwana alinidokezea za chini chini akanambia bwana Nay pia ana ndoto za kudate na Harmonize. Hii ipoje?
Yeah, nampenda. Lolote linaweza kutokea.
Kwa hizo timu pia zipo. Hebu ongea na Harmonize kwanza, mapenzi yako hayo. Kumbe yapo pia hayo mapenzi.
Yeah. Harmonize, nakupenda sana. Mimi ni shabiki yako namba 1 kabisa. Nakupenda, nakupenda. Nakupenda sana.
Uko tayari kwa shemeji?
Nipo tayari kwa lolote kwa kweli.
Hebu ongea vizuri wala. Bwana, hii ni exclusive interview. Yule mrembo ambaye alikuwa amepanda naye pale jukwani, Harmonize alicheza naye, lakini pia unamsikia hapa anachozungumza, anakupenda sana Harmonize. Eh?
Yeah, nampenda sana.
Kwa nafasi ile ya Kajala kwa sababu mpaka sasa hivi bado hatujampata mlisi, wewe unaitamani hiyo.
Naitamani sana kwa kweli. Sijui yeye amewezaje kutoka.
Kajala.
Kwa yale niliyoyaona pale, sijui amewezaje kutoka.
Eh? Kwa yale ambayo yametokea pale nje tu tunasema external, unahisi ndani hapo hivyo.
Harmonize ni hatari.
Niambie.
Anaonekana, si mnaona pale. Video si mmeiona? Yuko vizuri. Napenda.
Noma sana. Kwa hiyo unamwambiaje sasa Harmonize sasa hivi labda akibahatika kuiona interview hii au akaiona clip yako sasa hivi?
Nilikuwa naomba nitafute, tufanye kazi. Yeah. Kwenye kazi tutafanya kazi, hayo mengine yataendelea. Kwa hata mimi mzuri pia.
Wewe unaonekana. Hivi kibongo bongo, tuzungumzie mwanamke gani ambaye unamkubali sana star ambaye ukimwona unasema yes?
Nampenda Nai. Cause tunafanana, watu wananifananishaga naye, wanasema pacha pacha yake Nai huyo. Nampenda sana Nai. Na natamani pia kuonana naye.
Hoja unaona naye toka umefika.
Sijaonana naye bado.
Oh yeah. Na unafikiri kitu gani ambacho kinakuvutia sana kwa naye mpaka utokea kumpenda? Achana tu na muonekano labda kwa sababu mnafanana pia kwenye sifa zingine.
Nai anajua kuimba. Mpambanaji yule sana, mpambanaji sana Nai. Anajua kuimba.
Harmonize ni moja kati ya msanii ambao umesema unamkubali sana. Lakini tunafahamu Harmonize ni chimbuko la Diamond Platnumz. Kwenye ushabiki wa Diamond vipi?
Nampenda, namkubali, lakini sio mcheshi sana. Cause kuna kipindi naye Diamond alikuja Kahama. Kuna
Tupe mengine.
alikuja Kahama, kuna sehemu moja panaitwa Nzengo kule. Nilimcheck pia kwa sababu mimi ni ndoto zangu, yani mimi napenda kucheza.
Unapenda kucheza au unapenda mastaa?
Napenda kucheza.
Sema kweli.
Sure, mimi napenda kucheza.
Kama unapenda majina.
No, hapana. Sipendi majina. Mimi napenda kucheza, kwa hiyo nilimfuata pia, lakini Hakunipa wakati kwa kweli wa kuongea naye, hakutaka kunipa hiyo nafasi. Ila Harmonize alinipa nafasi.
Okay. Fred Vunjabei ndo alikuwa amekupa nafasi upande pale juu.
Alonipa nafasi ya kupanda pale juu alikuwa ni Fred Bat. The way nilivyoenda kumfuata Harmonize, mapokezi alionipa yani ni fresh, yani kishikaji kabisa.
Mtu mzuri, kataa kweli.
Hakuleta ustaa kabisa, yani hakuleta nyodo zozote.
Okay. Unamwambiaje pia Fred Vunjabei kwa sababu ndo mtu ambaye alikuona pale chini na akakuchukua akakupandisha juu? Una neno gani la kuzungumza na Fred Vunjabei? Na vipi pia labda ulibadilishana mawasiliano na Vunjabei au ndio ukatokea tu ukaenda kwa Harmonize basi?
No, yani Fred namshukuru sana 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 kwa sababu ni mtu ambaye naona kama amenitimizia ndoto zangu za kuonana na Harmonize. Namshukuru sana kwa hilo. Mwenyezi Mungu ambariki kwa kweli.
Kubadilishana mawasiliano pia na Vunjabei labda akusaidia kumpata Harmonize.
No, hapana. No, hapana kwa kweli.
Kwa nini sasa wakati nalikupandisha bana?
Alikuwa yuko very busy. Alikuwa yuko very busy sana sana sana.
Okay.
Dar es Salaam kuna warembo bana. Warembo wapo kama pia warembo wapo, sema ndio hivyo tu, tunajua hawajatoka, ila warembo wapo kama pia. Watoto wazuri wapo kama wa kutosha wengi sana. Si unaona mwenyewe nimetoka kama.
Kabila gani?
Mimi Mchaga.
Mchaga? Oh yeah, okay. Kwa mfano labda ukaamua kutoka out hivi kipande cha kama hivi, kunatakiwa una kiasi gani unatoka zako out?
Almost 400,000 500,000, kiwango cha chini kidogo.
Gharama ndogo.
So, ya mtu yote anaweza kamiliki.
Yote anaweza kamiliki. Ah. So Harmonize.
Yeah.
Okay. Sasa tuje tuzungumzie upande wa life ya kawaida tu sasa hivi. Wewe unafanya biashara gani kama?
Mimi ni mfanyabiashara na duka la nguo. Nauza nguo za kike na za kiume.
Kitu gani ukikaa unajivunia sana unakujiona kwamba hapa kweli mimi superwoman, unajiona kabisa, unaona kitu ambacho unajivunia katika maisha yako?
Mimi napambana. Mimi napambana sana. Tuko the same bana.
Kwa unafanana Kajala.
Mimi nafanana na Nai ila kwa shepu Kajala the one.
Kweli? Hujamzidi wala hajakuzidi.
We are the same.
Jiongeza.
Hapana, sijaongeza ya kwangu hii. Nafanya mazoezi sana.
Mbona mwili wenyewe uonekana mazoezi?
Nafanya mazoezi sikuwa hivi. Nafanya mazoezi sana.
Wadada wa sasa hivi wa mjini imekuwa ni kawaida sana kuona watu wanakwenda nje labda kuongeza mashepu nini, onekana mvuto mzuri. Unazungumza vipi kuhusiana na wanawake wa namna hii au wadada wa namna hii?
Ni sawa kwa upande wao, lakini kwa mimi ambacho nawashauri sana wafanye mazoezi sana. Wafanye mazoezi, afu wajikubali.
Kwani mazoezi yanasaidia kuongeza maumbile ni mashepu nini?
Ya, kuna mazoezi yanaongeza maumbile.
Bwana wewe. Tupe mpya hiyo. Unajua kuna dada zetu wanahangaika siku hizi kutafuta hayo.
Wafanye mazoezi, wafanye mazoezi.
Kama yapi hayo?
Mazoezi yapo mengi sana. Yanaongeza shape, yapo mengi sana.
Hizo nywele shilingi ngapi hivi?
Hizi nywele 500,000.
5. Kwa hapa furu ngapi?
Hapa nguo hii Chris outfit pale. Kanivalisha shilingi 80,000.
Ai, katokea sasa Dar es Salaam sasa wameona mzigo ndo huo hapo, si ndivyo bwana? Piskali imekwenda nini, achana Harmonize, wengine wakaja wakazama DM huko. Utachagua mwingine tena au mpaka Harmonize?
Mimi nampenda Harmonize. Nampenda Harmonize. Namtaka Harmonize.
Rudia.
Namtaka Harmonize. Nampenda Harmonize.
Zungumza naye.
Nakupenda, nakupenda, nakupenda sana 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 sana. Yaani nampenda sana Harmonize. For sure, for sure.
Uko tayari kuwa mke wake?
Bwana. Lolote inaweza kutokea.
Ndio akasema kwa nataka aoe sasa, niko tayari kuoa. Kuolewa naye.
Nipo tayari.
Kumzalia kabisa.
Yeah.
Wenyewe wengine wanataka majina, tunaona wadada wengine wanakujaga mjini hapa akipita na upepo pia pia anasepa zake. Sio ndo wale wale kina fulani.
No, hapana, siko hivyo. Nampenda.
Mlete mjini mkitoboa mkipata makiki mnachomoka.
No, hapana. No, hapana, sio hivyo.
Okay, kwenye upande wa Instagram unatumia jina gani labda hivi?
Nay, shabiki wa Harmonize namba 1.
Sema neno la mwisho na mashabiki wa Harmonize, sema pia na Harmonize mwenyewe pia.
Nampenda Harmonize. Harmonize nakupenda. Naomba unitafute tufanye kazi.
Napenda kucheza, sitokuangusha kwa kweli.
Lakini bwana wewe usituzunguke. Wewe umesema kazi, umesema unamtaka Harmonize.
Nataka kazi, mapenzi baadaye.
Lakini hapa kazi gani sasa unafanya na Harmonize wewe?
Mahusiano baadaye bana. Mimi napenda kucheza.
Kwa unataka kucheza nyimbo zake.
Yeah. Nitaua mule.
Nay wewe.
Yeah, nitaua.
Nay usilongope bwana Nay.
Aniamini, aniamini, sitomwangusha.
Unatuambia unataka kudate naye.
Nitaona.
Eh? Na umesema ushapenda kila kitu.
Mengine private. Yeah.
Sasa tuambie tu kweli kama unamtaka Harmonize bwana aje akuoe nini?
Yote inaweza kutokea, hata kunioa fresh.
Global Exclusive.
Wewe kwanza unanionaje? Jiji hapa ndo nishaliteka kwanza.
Kwa ina maana kwamba ndio unajua kutikisa mji.
Yeah, yani mimi ndo nakuja kutikisa mji.
Na watu mjini hapa washikiki.
Yeah, nani? Hamna kila kitu. Mimi ndo Nay wa Harmonize.
Ushakuwa nayo Harmonize.
Yeah, mimi ndo Nay wa Harmonize.
Kuna mwenzio pia alijiitaga hivyo hivyo ameloa Harmonize.
No, uchafu ule.
What?
Uchafu.
Ameloa.
Uchafu. Usinifananishe mimi na huo uchafu.
Lakini nao alijiita hivyo hivyo ameloa Harmonize, Harmonize hamna kitu mpaka sasa hivi.
No, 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 no. Usinifananishe mimi na huo uchafu please.
Nay bwana, hivi kitu gani ambacho unachojivunia sana kusema kwamba sasa Dar es Salaam unakuja kutikisa jiji nini umeona? Inawezekana hata Harmonize mwenyewe kaona hamna kitu.
Hivi unanichukuliaje? Hivi unanichukuliaje? Ashindwe kunitafuta Harmonize mimi? Kwa kipi? Unanionaje kwanza?
Unaweza kuta kwani unaweza kuta vitu hivyo hajakipenda.
Unanionaje kwa nyuma? Ah, we, sasa mimi wa kunifananisha unaweza kunifananisha nao kina GIGY Money? Ah.
Nani?
Unaweza kunifananisha mimi na GIGY Money?
Jamani.
Aliingia humu GIGY Money. Kazi yao kujiedit huko mitandaoni. Ah.
Hii sio kuedit hiyo.
Ah, sio ya kuedit bana. Hiyo G.
Kila Kajala hujabadilika wala.
Yeah. Mimi hiyo G, mimi hiyo G kabisa kabisa. Huwezi kunifananisha mimi na nani, unanifananisha na nani? Kajala mwenyewe haingii humu.
Umesema mwanzo Kajala mnafanana lakini
Haingii humu, mnamzidi.
unamzidi. Lakini si ulisema hapo.
Ah.
Bwana mtazamaji wa Global TV, nipo nilikuwa napiga story na Nay. Of course nilikwambia hapo mwanzo tuko na mrembo ambaye alionekana kwenye clip akicheza na Harmonize kwenye stage pamoja, lakini pia amezungumza vingi, alipata nafasi ya kuweza kukutana na Harmonize na kikubwa anazungumza, anasema anampenda sana Harmonize na anasema yeye ni mkali. Hivi hujatuambia vizuri, kutoka Kahama mpaka kuja Dar es Salaam umekuja kwa ajili ya Harmonize au umekuja kufanya kitu gani?
Nimekuja kwa ajili ya Harmonize. Yeah, nataka nionane naye. Nampenda na naomba nionane naye. Na siondoki mpaka nionane naye.
Fanyaje?
Siondoki mpaka nionane naye.
Mpaka uonane naye. Ni safari ya kutoka Kahama mpaka Dar es Salaam.
Yeah.
Oh yeah. Bwana, good sana. Mimi naitwa Motel na nyuma ya kamera nilikwambia niko na mtu mzima anaitwa Mayunga kuhakikisha kila kitu ambacho kinafanyika hapa kimekaa sawa. Na of course umeenjoy kuitazama interview kupitia Global TV, lakini ilikuwepo na Nay wa Harmonize bwana, unaelewa sijui, na amezungumza vingi bwana. Harmonize anampenda sana, anampenda kufa jamani. Harmonize wewe. Bwana. Shout out kwa wote ambao mnatazama Global TV pale Instagram natumia official Motel. For now mwanangu, kila kitu kinakuwa unyama sana. Hii ni Global Exclusive. Till next time, bye bye.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number reg mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business and Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.